Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, najua wewe ni sehemu ya HAS_BILLION, ni sehemu ya watu ambao wameipata nafasi ama fursa ya kuweza kuona kile ambacho kimejitokeza kwa siku ya jana, ambapo tuliweza kuipata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo kwa namna moja ama nyingine NANDY amefanya mapinduzi kwenye industry ya mziki. NANDY ameweza kufanya mapinduzi kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya kile ambacho amekifanya kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa YouTube, ambapo ameweza kuachia video yake ambayo alikuwa amemshirikisha ALIKIBA, video ambayo inaenda kwa jina la Nibakishie. Hii ni official video ambayo mpaka sasa hivi unavyonisikia ina muda wa masaa yapatayo 14 kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia imefanikiwa kuweza kuwa moja kati ya video ambazo zimetazamwa kuliko kawaida. Tokea audio imetolewa na video ikaachiwa, imefanikiwa kuwa sehemu ya video ambazo pia zimepata mafanikio ya hali ya juu zaidi. Unaweza pia usiamini kwa upande wa video ambazo zimefanya vizuri nchini Tanzania, basi unaambiwa video ya NANDY ambayo amemshirikisha ALIKIBA ni sehemu ya video ambazo pia zimeweza kufanya vizuri kuliko kawaida. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti ya NANDY na kutazama namna ambavyo NANDY ameweza kufanikiwa kuwa na watazamaji wengi zaidi, na pia nikaipata nafasi ya kuweza kujua kwamba of course NANDY ni sehemu ya watu ambao hawana budi kuweza kuheshimika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwa namna ambavyo amepokea mapokezi ya hali ya juu design hii inaonyesha wazi ya kwamba amekubalika kwa namna moja ama nyingine. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kile ambacho kimejitokeza, lakini kwa sasa hivi tunao uwezo wa kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mapokeo yamekuwa ni ya hali ya juu zaidi. Kwa mwanzoni alipoweza kuachia audio na mpaka inafikia muda ambao unanisikiliza mwana HAS_BILLION right now, ni kwamba NANDY video yake iliweza kwenda engo kubwa kiasi kwamba iliweza kuingia mpaka trending kwenye trending tab ya nchini Tanzania, na ilikuwa ni kwa upande tu wa audio. Watu wengi ambao walipata nafasi ya kuweza kuitazama nadhani waliweza pia kupata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo aliweza kufunika na kufanya vizuri nchini Tanzania. Video ikiwa ndo kwanza imetoka, kwa upande wa audio tayari audio ilikuwa imeshaiandika historia nchini Tanzania, na karibia kila mwana HAS_BILLION ambaye alikuwa ameipata nafasi ya kuweza kuitazama ama kuisikiliza alikuwa anatamani sana kuweza kuhakikisha kwamba anaiona video yake, na kuna baadhi pia ya watu ambao walikuwa wanasisitiza like HAS_BILLION, hebu tushushie basi tuweze kuitazama video yake. Na miongoni mwa watu pia ambao waliweza kuja kulalamika alikuwa ni mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akitune in kwenye live session ambazo tumekuwa tukizirusha kila siku majira ya usiku. Na ALIKIBA pia aliweza kuwa sehemu ya watu ambao walithibitisha kwamba watu wengi walikuwa wanahitaji kuona video inatoka, na ALIKIBA aliweza kushare na sisi kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram akiwa anawaambia watu ya kwamba jamani, kwa wale ambao wanahitaji video iweze kutoka, ninaomba muweze kuvumilia kidogo. Aliandika hivi, ukipata pia nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake ya Instagram, basi utakuwa na uwezo wa kukutana na hii caption ambayo ALIKIBA alikuwa ameiandika. Ninajua fika mashabiki wote mnahitaji kuona video inatoka, yani najua mna moto na video, lakini naomba sikilizeni kwanza mziki mzuri na yaliyomo ni mengi aise. Yaani ninajua fika kila mwana HAS_BILLION ana moto na video, lakini sikilizeni wimbo, kwani mziki mzuri kwanza ndo kilichopo na yaliyomo ni mengi sana aise. Akawa amemtagi @official NANDY, then akaweka hashtag ya King and Princess, then akasema hashtag nibakishie, then akasema Kiba Kiba. Na alikuwa amepata pia comment zaidi ya 1855 mara baada ya ALIKIBA kuweza kuachia hiyo caption ambayo alikuwa ameiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na mara baada ya mimi kuweza kuiona hiyo, of course pia niliweza kuenjoy kwa kila ambacho alikuwa amekiachia, na nikasema kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea pia mwana HAS_BILLION hii update uweze kuifahamu.
Lakini pia kwa upande wa NANDY the African Princess na kusogezea update ambazo na yeye pia alikuwa ameziachia kuhusiana na huu wimbo ambao ulikuwa tayari umeshajitokeza. Kwa upande wa NANDY, mara baada ya kuweza kududokezea kwamba video itatoka, aliweza pia kuachia audio na akawa ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: A brand new is fire, the African Princess featuring King aka ALIKIBA, hashtag nibakishie exclusive, ndo kitu ambacho inabidi mkifahamu. So ni moja kati ya kitu ambacho alikuwa amekiandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na lakini pia aliweza kuja kushare na sisi picha nyingine ambayo mwana HAS_BILLION aliweza kuiweka kwenye akaunti yake ya Instagram. NANDY alikuwa ameandika, ameweka hiyo picha akasindikiza na ujumbe ambao alikuwa unasema hivi: umepata muda wa kusikiliza wimbo wangu mpya na King kupitia kwenye platform ambayo alikuwa ameitaja. Akasema chi jamani, hii miziki watu wamemisi nyie, yani mziki wa sampo hii watu wameweza kumisi sana. Ilikuwa ni moja kati ya airtime ambayo NANDY aliweza kuiwa nayo akashare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Nadhani wana HAS_BILLION wengi walipata nafasi pia kuweza kuisoma na kukutana nayo, na miongoni mwa watu ambao waliweza kuja hapa na kuweza kuachia comment zao alikuwa ni mtu wangu Billnass Birinenga ambaye ni mpenzi halali kabisa wa NANDY. Lakini pia NANDY aliweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo aliweza kuvishare, akawa amesema yani mpaka nikikutazama na iona dunia ya kwangu peke yangu tu, yani love I just feel like yeah I have a lot. Lakini pia inabidi utambue kwamba ni ujumbe ambao ni sehemu ya kile ambacho kipo kwenye akaunti yake ya YouTube ambapo alishashare na sisi kwenye video ambayo tayari ameshaipakia kule. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ningetamani utambue kwamba video ya NANDY ni miongoni mwa video ambazo zinafanya vizuri mpaka sasa hivi na zinaendelea pia kufanya vizuri, na ni sehemu ya vitu ambavyo inabidi muweze kuvitambua. Lakini pia nisisitize na niendelee kusisitiza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ya kwamba kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninakusogezea kila updates ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania, na nitaendelea pia kuwasogezea yale ambayo yatakuwa yanaendelea kujiri ili muendelee pia kuzipokea habari kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza 24/7. Nikutakia time njema, endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.